Siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 2018, muda wa kati ya saa 5 na saa 6 asubuhi mchana au asubuhi tunaweza tukasema, Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Wilaya ya Kibondo ilikamata nguo za mitumba zipatazo 1947 katika kambi za wakimbizi za Nduta, nguo 1325 na Mtendeli nguo 622. Nguo hizo zinafanana na sare za jeshi. Aidha, nguo hizo zilikusudiwa kusambazwa kwa wakimbizi waliopo katika kambi hizo na kwa baadhi ya wakazi wanaoishi katika vijiji vya jirani na kambi hizo. Tamko la serikali. Nguo zote zinazofanana na sare za jeshi la nchi yoyote ni marufuku kutumika katika kambi za wakimbizi ama sehemu yoyote isiyokuwa ya kijeshi. Onyo. Serikali mkoani Kigoma inatoa onyo kwa mtu au taasisi yoyote kuagiza au kusambaza ama kuvaa nguo za aina hiyo ni marufuku. Uchunguzi zaidi wa tukio hili unaendelea. Kule mwishoni wakati ninasema nimemalizia kwamba uchunguzi unaendelea. Sasa hata haya maswali yenu haya niseme tu kwamba uchunguzi unaendelea na tutawapeni taarifa na hizo nguo zitaletwa hapa, mtaziona, ingawa leo tuna picha. Uchunguzi kwamba zimekamatwa kwa nani, watu wangapi walishakuwa distributed, tutawapeni taarifa. Mpaka kwa sasa hivi nimeweza kupata tu hizo taarifa za namba ya idadi ya nguo katika makambi hayo mawili. Lakini kuna shirika ambalo linasemekana liko ndani ya UNHCR ndilo ambalo liliagiza hizo nguo na kama msaada na kutoa kwa uongozi wa kambi kusudi waendelee kugawa. Sasa jina la hilo shirika bado hatujalipata. Ndio maana tunasema kwamba uchunguzi bado unaendelea. Tutakapokamilika tutawaelezeni. Hata hiyo idadi ya watu wangapi waliogawiwa mpaka sasa hivi haijulikani kwa sababu wameshastopisha, tumeingilia katika maserikali. Kuna anayezuiwa kuleta msaada. Na ndio maana waliweza kuleta mpaka hapo ndani. Sasa kama walidisclose au hawakudisclose inatuia ngumu kujua, na ndio maana tunasema uchunguzi unaendelea kwa sababu tunajiuliza waliwezaje kufikisha hizo sare. Na sisi taratibu zetu hapa nchini haturuhusu hizo sare kuingia. Sasa waliingizaje? Ndio maana tunasema kwamba uchunguzi bado unaendelea.